Mkuu wa shirika la Legal Services Facility LSF. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi mpango kazi au mpango mkakati wetu wa LSF kwa miaka 5 ijayo 2022 mpaka 2026, na ni siku ya muhimu sana kwetu sisi kama LSF kwa sababu tumemaliza phase mbili zilizopita za mipango mkakati ambayo tulikuwa tumejikita sana kwenye suala zima la kuhakikisha upatikanaji wa haki kwa watu wote hususan wanawake. Na leo hii mpango mkakati huu ambao tumeuzindua wa miaka 5 ijayo utaendeleza, itakuwa ni mwendelezo wa suala zima la upatikanaji wa haki kwa wote hususan wanawake, lakini pia tumejaribu kuangalia zaidi kwa mapana yake. Kwa hiyo tunaangalia wanawake kama kundi maalum, tumewaweka wanawake katikati kabisa katika mpango wetu huu wa miaka 5, lakini pia watoto wa kike na yale makundi maalum yote ambayo yako kwenye mazingira magumu au kwa njia moja au nyingine hawana uwezo wa kupata haki zao. Kwa hiyo mpango kazi huu utahakikisha, utaangalia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kutakuwa na upatikanaji wa msaada wa kisheria kwa wote, lakini msaada wa kisheria ambao ni endelevu, ambao unahakikisha kwamba haya makundi maalum yote yanaweza kuupata. Na eneo la pili ni katika kuhakikisha kwamba wananchi watakuwa na uwezo wa kuzijua, kuzitambua haki zao, kuzifahamu haki zao na hata kuzidai zile haki zao za msingi, hususan haya makundi maalum na hususan wanawake na watoto wa kike. Eneo la tatu ni katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri, kwamba ziwepo zile sera, sheria na mipango mikakati mbalimbali ambayo itawezesha haya makundi maalum, wanawake na watoto wa kike kuweza kupata haki zao za msingi. Eneo la nne ambalo ndio eneo kubwa la mwisho ambalo tutaliangalia kwenye mpango huu kwa miaka 5 ni katika kuhakikisha kwamba huduma hizi zote zinakuwa endelevu na zitaendelea hata baada ya miaka hiyo 5 kupita, na zinawafikia wale wote ambao zinatakiwa kuwafikia. Sisi kama Legal Services Facility tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na serikali na wizara mbalimbali za serikali ikiwemo Katiba na Sheria, Wizara ya Afya, TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani na idara mbalimbali za serikali. Tumekuwa pia ndani ya Tanzania bara, lakini pia visiwani Zanzibar, ambapo tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu na wizara mbalimbali kule pia na makundi mbalimbali. Tumekuwa tukitoa ruzuku kwa mashirika takriban 200 Tanzania bara na visiwani, na tumekuwa tukifanya kazi zetu kuwafikia wananchi hususan haya makundi maalum kwa kutumia watoa huduma au za msaada wa sheria au tunawaita kwa jina lingine linalojulikana sana paralegals, ambao tunao 4,000 nchi nzima, na kwa mwaka huu uliopita tumeweza kufikia takriban watu milioni 6 kwa huduma za msaada wa sheria, elimu ya msaada wa sheria, lakini pia tumeweza pia kufanya kazi na makundi mbalimbali, na 60% ya kesi zote ambazo zimewafikia paralegals wetu zimeweza kutatuliwa kabla hazijaenda mbali sana.